Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana ndugu mtazamaji, wewe ambaye bado hujajiunga nasi uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali zikufikie moja kwa moja. Leo mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na habari nyingi kweli kweli ambazo zimejiri kutoka kona za kimichezo hapa nchini Tanzania. Kubwa zaidi ni leo Club Young Africans imefanya mkutano wake katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na katika mkutano huo kumekuwa na mambo mengi, lakini mimi nitakupitisha katika mambo machache tu ambayo yameweza kuzungumzwa hapo. Jambo la kwanza linamhusisha kocha wa klabu hiyo ya Yanga, kocha wa Yanga Gamondi. Gamondi bwana ameweza kuongezewa mkataba kunako klabu Young Africans, mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kukinoa kikosi cha hao mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League mpaka mwaka 2026. Gamondi kwa hiyo bado yuko sana kunako klabu Young Africans. Lakini jambo jingine ambalo limeweza kuzungumzwa kunako mkutano huo ni kuwa Young Africans wako tayari kujenga uwanja wao katika bonde la mto Msimbazi. Ni mnukuu hapa rais wa Yanga Hersi Said akiwa anazungumza, amesema hatujawahi kuwa na ahadi ambazo hatuwezi kuzitekeleza. Tumeomba kuongezewa eneo kwenye bonde la mto Msimbazi ili tujenge uwanja mkubwa wa kisasa wenye hadhi ya timu kama Yanga. Pia nichukue nafasi hii kuambia kuwa mdhamini wetu GSM yuko tayari kushirikiana na sisi kwenye ujenzi wa uwanja. Tunachokisubiri ni tamko la serikali juu ya eneo hilo la mto Msimbazi. Kwa hivyo Young Africans wao tayari wako tayari kweli kweli kuhakikisha kwamba wanajenga uwanja katika bonde la mto Msimbazi. Sasa wengi wanajiuliza mto Msimbazi unafahamika fika kwamba ni eneo ambalo mafuriko huwa yanajitokeza sana mvua zinaponyesha ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini yote kwa yote teknolojia zinabadilisha mambo duniani. Hivyo Young Africans wako tayari kufanya maajabu katika bonde la mto Msimbazi kujenga uwanja wa kisasa, uwanja wa kimichezo wa klabu yao ya Yanga. Na unaambiwa mdhamini wao GSM yeye amesema yuko tayari kabisa kujenga uwanja katika bonde hilo la mto Msimbazi na kuwakabidhi wananchi uwanja wao na kufanya kuwa nyumbani. Yani Young Africans wanakuwa na uwanja wao kabisa ambao watautumia kwenye swala zima la kandanda hapa nchini Tanzania. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni hayo ambayo yamejiri kunako klabu ya Young Africans katika mkutano wao ambao uliofanya leo katika jiji la Dar es Salaam. Na kubwa zaidi kwamba Gamondi ameweka ahadi kuifanya klabu ya Young Africans iwe timu bora kati ya timu tano za bara la Afrika katika msimu ujao. Tungoje na tusubiri, je, Gamondi ataweza kuthibitisha kwamba maneno yake aliyozungumza yanakwenda kwa vitendo? Wewe na mimi tuweze kusubiri hiyo ambayo ameweza kuitoa kuizungumza mbele ya wanachama wa klabu ya Young Africans. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni hayo ambayo yamejiri kunako klabu Young Africans katika mkutano wao ambao wameufanya leo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yeyote. Baki nasi mtazamaji wa Mnyasa Media, na sisi tutakuletea taarifa zote hapa hapa kwenye channel yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Asante sana kwa kutuchagua na uendelee kubaki nasi.